Okay, mtazamaji wa Jof Info TV, leo tulikuwa hapa kwenye press release ya Tulia Trust Organization ambapo walikuwa wanazindua tamasha rasmi la Tulia Traditional Dance ambalo litafanyika hapa Mbeya kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Tuko na afisa habari hapa wa Tulia Trust Organization, tuna maswali machache kwake, twende pamoja tuweze kujua kipi kinachoendelea. Habari mkuu?
Safi, kwema.
Uko safi kabisa?
Tupo njema kabisa, Mungu anajali ya heri. Yeah.
Mmesema kwamba washiriki ambao watashiriki katika Tulia Trust Traditional Dance mwaka huu mtawapatia makazi. Mtawezaje ku accommodate watu hao wote, kuwahudumia makazi?
Kwa sisi Tulia Trust ni wazoefu kwenye tamasha hili, na huu kama tulivyosema, huu ni msimu wetu wa 7 tangu kuanzishwa kwa tamasha hili, na mara zote tumekuwa tukiwawezesha kulala pamoja na kula. Kwa hiyo hilo sisi kwetu ni jambo jepesi sana, na tunashukuru kwa taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikituunga mkono na kutoa ushirikiano wa kuwezesha watu wao wakapata sehemu rafiki ya kulala, lakini pia wakapata chakula kizuri cha kula. Kwa hiyo kwenye kula wanakula na wanakunywa. Kwa hiyo kwenye swala hilo sisi kwetu halina shaka yoyote.
Okay. Huwa mnapata changamoto gani katika utoaji wa zawadi za washiriki ambao ni washindi wanakuwa wameshinda katika tamasha hili?
Changamoto hakuna, kwa sababu tunakuwa tulishakwisha jipanga mapema. Kama ambavyo unaona kipindi kama hiki ni kipindi ambacho huwa tunatafuta wadau wa kuweza kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba tunaandaa zawadi za kutosha ambazo zitatosha makundi yote ambayo yatashiriki, lakini pia kushinda. Kwa hiyo tunazishukuru taasisi nyingi ambazo zimekuwa zikitoa ushirikiano. Airport ya zamani pale kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo hata wajasiriamali pia wanakuja kufanya biashara zao pale. Kwa hiyo tutegemee watu pia kujiongeza au kujinua kiuchumi, kwa maana kwamba watu watafanya biashara zaidi kama ambavyo misimu yote wamekuwa wakifanya biashara zao.
Okay, kuna zawadi zozote tofauti na pesa kwa wale washindi ambao watakuwa wameshinda kwenye hayo mashindano?
Hiyo huwa ni surprise ambayo tutakutana nayo siku ya finali, kwa maana kwamba ile siku ya mwisho, kwa sababu kundi moja linacheza kwenye stage ni mara moja, halijirudii mara mbili, kwa sababu vikundi vinakuwa ni vingi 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 sana. Kwa hiyo kikundi kinapanda ni mara moja kuperform, baada ya hapo akipandi tena, kinasubiri siku ya mwisho kujua kama kimeshinda ama la.
Okay, kutakuwa kuna majaji ambao watakuwepo katika siku hii ya traditional dance ili kuweza kupata washindi.
Ya, majaji watakuwepo, yupo mratibu mkuu wa tamasha letu hili, lakini pia wako majaji ambao pia ni maafisa utamaduni, lakini pia tunao majaji kutoka chuo cha sanaa Bagamoyo kinajulikana kama Tasuba, lakini pia tunao viongozi kutoka BASATA ambao pia watakuwa ni sehemu ya majaji. Kwa hiyo tutegemee mengi makubwa kuendelea kufanyika ndani ya jukwaa ambalo vikundi vingi vitakwenda kushiriki na kuperform pale. Kwa hiyo kuwepo tu kwa BASATA, nafikiri ziko fursa ambazo zitaelezwa pale ni namna gani vikundi vinaweza vikajitengeneza kiuchumi zaidi. Tumezoea inakuwa ni kweli ni asili, lakini ni asili ambayo basi baadaye ije kuwa asili yenye asili biashara. Yeah.
Mheshimiwa Tulia atakuwepo kweli kwenye hayo mashindano?
Tutegemee kuwepo, labda itokee sijui nini, lakini tutegemee kuwepo wake kwa sababu yeye ndiye muasisi wa tamasha hili la ngoma za jadi linalojulikana kama Tulia Traditional Dance Festival, ambalo kauli mbiu inasema tuuenzi utamaduni wetu.
Okay, kama walivyosema kwamba Tulia Trust Organization ina partnership na Wasafi, na tumekuuliza swali kwamba kuna wasanii kutoka Wasafi ambao watakuwepo au tofauti na Wasafi, labda kina Rayvanny, kina Harmonize. Umesema kwamba tusubiri. Ungeweza kutudokeza at least watazamaji wa Jof Info TV wajue kwamba kuna msanii yote ambaye atakuwepo kwenye kilele cha Tulia Trust Traditional Dance au kwenye ufunguzi wa haya mashindano?
Ukishaona Tulia Trust tunafanya mambo makubwa kiasi gani, alafu ukakutana pembeni kuna Wasafi, utegemee makubwa zaidi. Kwa hiyo balaa
Kuwa zito.
litakuwa ni zito sana. Kwa hiyo tutegemee mengi mazuri, na tuwashukuru sana Wasafi kwa kuendelea kushirikiana nasi Tulia Trust kwa lengo kubwa moja, kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii yetu ya Kitanzania. Naam.
Neno lote la mwisho la kuambia Wanambeya wote na Watanzania wote ambao wanapenda kufuatilia mashindano haya ya traditional dance?
Nachoweza kuambia ni tuitumie fursa. Fursa imekuja kwetu, ni wajibu wetu kuitumia fursa kiuchumi, kijamii na kwa namna yeyote. Tunaamini tutakuwa na watu kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa maana kwamba pande zote za Tanzania, manake bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo ule ukaribu wa kutengeneza, manake kwamba tunakutana na watu tofauti, tujaribu kuona namna gani tunatumia fursa zilizoko mahala pengine. Ni kweli tunakuja kwenye ngoma, lakini ni sehemu pia kujifunza na kujua ni fursa gani ziko mahala pengine. Tunaamini wale wanaotoka sehemu zingine kuja Mbeya na wao wanakuja kujifunza Mbeya kuna fursa gani mbali ya utamaduni. Kwa hiyo sisi kama wana Mbeya tutumie fursa hii kujiinua kiuchumi, kwa maana kwamba tuko sisi tunafanya biashara kwa machinga na nani, tuje tukutane pale kwenye viwanja vya airport ya zamani hapa jijini Mbeya.
Okay brother, thank you. Asante sana kwa time yako.
Shukrani sana.